وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومصطفانا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نزل أحسن الحديث كتابا, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye nazzala ameteremsha kidogo kidogo, ameiteremsha kidogo kidogo, ahsana alhadithi, hadithi nzuri zaidi, kitaban, hali ya kuwa ni kitabu, mutashabihan, chenye kufanana, mathania, chenye kurudiwa rudiwa, takshairu minhu, husisimka kutokana na kitabu hiko, juludu alladhina yakhshawna rabbahum, ngozi za wale ambao wanamcha Bwana wao mlezi. Thumma talinu juluduhum, kisha zinalainika ngozi zao, wa qulubuhum, na nyoyo zao, ila dhikrillah, kwenye utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nazala ahsana alhaditha wa huwa alquranu lima fihi min alkhairati walbarakati walmanafi'i al'amma walkhassa, wa huwa kitabun yashbahu ba'duhu ba'dha fi jamali an-nuzami wa husni al-ihkami wal-i'jazi wa sihhati al-ma'ani wa quwwati al-mabani wa bulughihi a'la darajati al-balagha, wa tusanna fihi al-qasas wa turaddad wa tatakarraru fihi al-mawahib wal-ahkam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba yeye ndiye aliyeiteremsha Qur'ani hii kidogo kidogo, na mwenyewe ameiita ahsanul hadithi, hadithi nzuri mno zaidi. Mwenyezi Mungu ameiita Qur'ani kwamba ni hadithi nzuri inayopendeza zaidi kusikiwa, na sababu yake kama tunavyoona ukirudi katika vitabu vya tafsiri, sababu ni kwamba imepokewa huko nyuma maswahaba waliwahi kumwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyopokewa kutoka kwa Imam Al-Hakim na wengineo kutoka kwa Sa'd bin Abi Waqqas, walimwambia maswahaba, hebu tuhadithie basi hadithi nzuri, hadithi nzuri nzuri. Walikuwa wanataka hadithi nzuri za zamani, historia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyopokewa pia kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, ndio akasema hapana, hadithi nzuri ni hii Qur'an. Kama una haja nyie ya kusikia hadithi nzuri nzuri za kuwavutia, za kuwapendeza, ni Qur'ani. Isomeni, sikilizeni, simulianeni, wala msiwe na haja sasa ya kutafuta hadithi nyinginezo isiyokuwa hiyo. Kwa upande mwingine, ndio na sisi tunahadithiwa na tunaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kweli tunapenda kusikiliza ahadithi nzuri nzuri kwa pakawa, Basi tuikimbilieni Qur'ani, ndiyo ahsanul hadithi, ndiyo hadithi nzuri hasa kwa muda tuliokuwa nao kusimuliana, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fihi naba'un man kana qablakum wa naba'u kum wa naba'u ma ba'dakum. Yani ndani ya Qur'ani uzuri wake kuna simulizi za watu waliopita kabla yenu, na pia kuna simulizi zenu nyie, na vile vile kuna simulizi za watakaokuja baada yenu. Msiwe na haja sasa ya kutafuta hadithi nyinginezo, Qur'ani inawatosha. Mtapata habari za waliotangulia ndani ya Qur'ani, mtapata habari zenu nyie ndani ya Qur'ani, na pia mtapata habari za watakaokuja baada yenu ndani ya Qur'ani. Tena uzuri wa kitabu hiki hakikuja kwa taklifu, kimekuja taratibu kidogo kidogo, na akakisifu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekiita kitabu ambacho kinafanana. Ufananaji, yani ajabu ya mazungumzo au hadithi hii ya Qur'ani tofauti na ahadithi nyingine. Hadithi nyingine ikija iliyofanana, kwamba mimi nimetoa hadithi na baada ya muda akaja mwingine akatoa hadithi ile ile au inayofanana na ile, huwa inachosha. Tushasikia. Tizama hata nyie mnaopenda kutizama series, tamthilia, ukiitizama Sultani mara moja hutaki tena irudiwe, unatafuta Jeffy. Na sasa hivi mnaangalia nini? Karasabada ndio inaitwa hivyo, Rubiringi. Basi kila siku mnataka upate habari mpya. Tatizo kwa sababu zimetengenezwa na binadamu, zimefika mwisho wa upeo wao. Qur'ani ni maneno ya Mungu, ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma Qur'ani ndio unaongea na unamsikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ajabu yake kitabu hiki, la yamallu sama'uhu, la yamallu, hakukimwi kukisikiliza kwake. Ukimwi kwamba imefika pahala, hiyo hiyo tu. Hebu tizameni tangu ulipoanza kuisikia wewe Suratul Fatiha, nasikika vizuri? Nasikika vizuri? Tangu mlipoanza kuisikia Alhamdu haijabadilika, haijaongezwa. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, unaiona mpya. Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Hiyo hiyo. Ukisogea mbele kidogo, Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas. Nani kachoka kusikia maneno hayo? Kwamba bwana kila siku kul a'udhu birabbin nas tu hiyo hiyo, kila siku kul huwallahu, kul huwallahu, kwani Mungu hana maneno mengine ni kul huwallahu tu? Kila ukisikia kul huwallahu unaiona kama ndio inashuka sasa hivi. Na cha ajabu, kul huwallahu ya Magomeni ndio ya Sinza, ndio hiyo hiyo ya Msasani, ndio hiyo hiyo ya Tandahimba. Kul huwallahu hiyo hiyo, ukienda Tandahimba unaikuta hiyo hiyo, wala hadi kinyume nyume. Nisema inarudia rudia, ni muujiza mkubwa. Ukienda Arabuni ile ile, ukienda China. Wakati mwingine mimi nasafiri sana, natamani nisikilize Qur'ani nyingine, Na ikija siku Qurani nyingine nachukia. Juzi juzi nilikuwa nasafiri na kwenda Tanga, nikafika mji mmoja hapo katikati, naogopa kuutaja jina, inawezekana ikawa ndio kwenu ukaona na kusema siutaji jina, lakini baina ya Dar es Salaam, baina ya Chalinze na Segera hapa katikati, na vijana wangu, mimi napenda kusafiri usiku. Nimetoka huku usiku usiku, alfajiri ikatukuta hapo katikati hapo. Tuswalini alfajiri, tukaingia msikiti mmoja, imam kasoma suratul Fatiha nzuri tu, amin, tukaisikia. Sasa alipotoka hapo sasa akazama, ndo kazi ilikuwa kubwa, na itafuta hivyo, hii sura gani? Yaani ujanja wangu wote wa kupita pita kwenye Qur'ani ile sikuijua, nimeijua mwisho niliposikia ile Ibrahima wa Musa. Kumbe hii sabihisma, kumbe hii sabihisma hii. Lakini nisingesikia majina ya watu wawili wale, mimi hata singejua, manake ni kama gurudumu yule mtu. Lakini nilimpata nikaambia, hapana, barakallahu fi, barakallahu, Mwenyezi Mungu akubariki. Wallahi qira'atuka, kisomo chako kiraa kizuri sana, tumestarehe kweli bwana. Nikamwambia wallahi, ila namba yangu ya simu hii hapa, tupate kuwasiliana kidogo. Mara nyingi mimi nakutanaga na vitu kama hivi. Sasa ndo ajabu ya Qur'ani, ikichezewa unajua hii sio, hata kama wewe sio, unajua hii sio, hii sio. Kuna baadhi ya watu walijaribu kutengeneza Qur'ani zao, lakini pia hazikuwa na raha. Na mtu mmoja alisema wakati huo tena wa Mtume Muhammad, ilivyoshuka ile alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Inaitwa suratul Fil, sura ya ndovu au tembo. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin. Basi yule bwana akasema mimi naweza kutengeneza Qur'ani inafanana na hii, naye hivyo akatengeneza suratul Fil yake, akaanza alfilu malfilu wama adraka malfilu khurtumuhu jamilu wa dhira'uhu tawilu. Watu sasa hii sio yani alfilu malfilu, tembo ndio nani tembo, wama adraka malfil, nani amekujulisha wewe huyo fil kama umjui? Khurtumuhu tawilu, mkonga wake mrefu na miguu yake mirefu. Zimeni hizi feni hizi hapo zinaniumiza mimi, hizi feni hizi zinanitoa katika 80 kwa joto kidogo, lakini leo hakuna joto naruhusu hali ya hewa kwa zinaniumiza sana. Kwa hiyo hiyo ndio Qur'ani. Qur'ani ambayo mwenyewe Mwenyezi Mungu amesema inafanana. Kule kufanana kwake hakuchoshi, tofauti na maneno ya kibinadamu kwamba kila siku hayo hayo tu inafanana haya. Mwenyewe amesema haichoshi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuielezea Qur'ani alitoa ruksa kabisa, kama nyinyi mnaweza itengenezeni Qur'ani kama hii, na akasema na hamtoweza. Ya ayuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum Walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakumul arda firashan was samaa binaa wa anzala minas samai ma'a fa akhraja bihi minas thamarati rizqan fala tajalu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Akasema wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi. Sawa, mkiwa mnashaka na haya tunayoyasema, tunamteremshia mja wetu ambaye ni Muhammad kuhusiana na Qur'ani, ikiwa mnashaka nayo basi fa'tu bi suratin min mithlihi, leteni bisuratin. Hii tanwini taklili, tanwini leteni sura yoyote ndogo tu, min mithli, mfano wake. Tena wad'u shuhadaakum, na msifanye peke yenu, muitane hasa yule mjanja wa Tandahimba, mjanja wa Msasani, wa Kisiju, tuwako watu wajanja wajanja, wasomi wasomi, wataalamu. Basi itaneni, mkusanyike, mtengeneze sura hii. In kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi wa kweli. Akasema fa in lam taf'alu, na msipofanya, akasema walan taf'alu, na hamtofanya. Wallahi, tangu siku imeshuka aya hiyo mpaka leo hajatokea mtu akatengeneza Qur'ani japo kisura kidogo. Msalini Mtume Muhammad, hajatokea. Wanatokea wajanja wajanja wanatengeza, lakini hata mtoto mdogo akiona tu, haya sio haya, maneno ya muongo mmoja tu haya. Ndio uzuri wa Qur'an. Sawa sawa. Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan, chenye kufuanana mathania, manake chenye kukaririwa, kinarudiwa kwa maana nyingi kubwa mbili. Maana ya kurudiwa rudiwa ni kwamba wakati wote hichi kinasomwa, tofauti na vitabu vingine. Mtu akisoma kitabu basi hapataki tena kufanya kukirudia rudia. Lakini Qur'ani, mimi binafsi yenu mwenzenu niwaambieni, kila siku nasoma juzu moja, na huo ni utaratibu wangu tangu mwaka 1984. Takbir! Tangu 1984. Mimi sio mkubwa sana, lakini wa zamani kidogo. Mwaka huu ndio babangu alinipa njia akasema, Walidi, kila siku soma Qur'ani juzu hii. Kwa hiyo kuanzia hapo mpaka leo sijaacha, kila siku baada ya swala ya alfajiri nasoma juzu moja. Kila mwezi namaliza msaafu, sijachoka kwamba na ndio maana utaona usomaji wangu uko nikitimka kusoma hatufukuzani mimi na wewe, kwa sababu naikariri sana. Uzuri wa Qur'ani, ukiisoma siku moja yenyewe itakufanyia wepesi siku mbili. Ukiisoma siku mbili itakufanyia wepesi siku nne. Ukiisoma siku nne itakuwa nyepesi kwako siku nane. Wewe ukiifuata siku moja yenyewe inakufuata siku hizi, na ubaya wake sasa. Ukiiacha siku moja inakuacha wiki. Ukiiacha siku hii basi wiki nzima yenyewe inakuacha, unaisahau mara moja. Ndio Qur'ani ilivyo. Ni kitabu mwenyewe amesema yeye amekifanya, anasema walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri, tumekifanya chepesi hii Qur'ani, tumeifanya nyepesi. Simu inaita hii, tumeifanya nyepesi Qur'ani kukumbukwa, kusomwa somwa.
Wewe tu mwenyewe ushindwe. Kuna watu hapa wapo najua hawawezi kusoma Qur'an, hawawezi, wapo. Na kuna watu nawajua wanasoma sana Qur'an. Yule asiyoweza kusoma Qur'ani anajitafutia tabu mwenyewe, kwa sababu akiamua kutaka kusoma Qur'ani mwezi wake mmoja tu anaijua yote yote, kwa sababu walaqad yassarna alqur'ana lidhikri. Hata katika kuhifadhi, wala usimuone mjanja sana mtu kahifadhi msaafu, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri. Ukiitaka wewe mara moja tu utahifadhi msaafu mzima, kama hivi mimi utakuwa aya yote unayoitaka itakuja, lakini lazima iwe mathani, ujipe muda wa kuirudia rudia. Leo unasoma, kesho unasoma, kesho kutwa. Na nataka ujue hivyo kwamba inawezekana. Nani katika nyinyi alikaa siku moja amekusudia kuhifadhi Suratul Fatiha? Nani? Kwamba ngoja leo nihifadhi Suratul Fatiha. Si wote mmejikuta mnaijua? Nani katika nyinyi aliyokusudia kuhifadhi Qul huwallahu katika nyinyi, kwamba leo napambana nihifadhi Qul huwallahu isinitoke? Katika nyinyi nani yupo? Lakini si wote mnajua. Hebu tusome Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul. Uliifahamu hiyo tangu ulipokwenda chuoni tu, mwalimu akianduka na fimbo, Bismillahir Rahmanir Rahim, qul huwallahu, basi wote mmejua. Ndio Qur'ani uzuri wake. Yaani ukiisikia kila siku, ukiiona kila siku inakaa. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Kuna anayetaka kukumbuka. Mungu anasema tumeifanya nyepesi, kuna anayetaka, unataka. Ukijiona huiwezi, manake hutaki. Mnanitizama? Ukijiona huiwezi manake, lakini kama unaitaka nyepesi, wewe fanya kila siku kuanzia kesho, kuanzia soma aya tatu basi, sio lazima msafu juzu zima kama mimi. Aya ngapi? Anzia huko huko unapotaka, kama kule juzu amma kule. Kesho kutwa soma tatu za mbele, usirudi nyuma. Mtondogoo ongeza tatu tena. Baada ya mtondogoo inaitwa Kiswahili kesho yake. Siku ziko tatu, kumbe kuna jana, leo, kesho, kesho kutwa, mtondogoo, siku tano. Baada ya mtondogoo siku inayofuata fanya aya tatu. Kesho tena fanya. Wewe ujiwekee tatu tatu tu, unaenda mbele. Wallahi thumma wallahi, na mimi niko hapa msikitini na nimefunga Ramadhani ya ngapi sio leo, shasahau, ya tano mwenzangu uko fiti. Utanambia yule Walidi kanipa ujanja mkubwa. Wewe tena mtafute mtu ambaye kakuzidi. Bwana msikilize aya tatu. Msikilize na yule anakaa mbele yako anakusikiliza aya tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim, wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bas. Kesho chukua tatu za mbele, kesho tena chukua tatu za mbele, mpaka msahafu uishe. Haufiki kati, wewe unakuwa ushajua Qur'ani fundi kupita kiasi, huwezi kuamini tena, unaondoka kama charani hivi. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kaburat kalimatun takhruju min afwahihim yaquluna illa kadhiba fala'allaka baqi'un nafsaka ala. Unafikiri niliamua kukaa chini siku moja? Ni kusoma soma tu kila siku.
Wewe nitekenye tu tena. Hebu soma Waqia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'a idha. Wewe tekenya sehemu nyingine naondoka namna. Maana yake hii Qur'ani ni mutashabihan mathani, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min, ndio ahsanul hadith, ahsanul mazungumzo mazuri. Ujumbe wangu baada ya wewe kuyasikia haya leo, ifuatilie hii Qur'an, kwa sababu ndani yake Qur'ani ndio kwenye fathi. Kusoma Qur'ani ndio unapata fathi. Mnajua fathi maana yake? Ufunguo. Funguo. Mambo yamefunga. Mambo yafanya yamefunga. Ukitaka kuyafungua wewe kuwa mwenyeji katika kuisoma Qur'ani kila siku. Mambo magumu. Qur'ani ndani yake kuna yusri, wepesi. Ukiisoma Qur'ani mambo yanayepesika, yanakuwa mepesi, na biashara zako hizo unaziona ngumu ziepesishe kwa kusoma Qur'ani, sio kwa kuweka kaseti ya Qur'ani dukani na kwenye madaladala, majumbani. Nyumba zote sasa hivi ukiingia, au vyombo vya habari unasikia vinasoma. Ukifika asubuhi watu wanafungulia redio Qur'ani zogo ndani ya nyumba. Na kama mnakaa nyumba za kupanga ndo mtachoka. Huyu kafungulia Yasini, yule kafungulia Inasa, lakini kelele tupu, wale waliofungua anayejua kusoma hata mmoja hakuna. Mwingine halali siku hizi mpaka achukue simu yake aweke Qur'ani. Sio hivyo, soma. Ya, mnanielewa jamani? Mimi nasema kwa huruma huruma, sio kusikiliza vile. Wewe soma, ulimi wako unatakiwa uisome, irande Qur'ani ulimi huu, asubuhi, jioni, mchana. Hapo dukani kwako unaweka Yasini, eh? Sio Yasini, wewe ukifika soma dukani, soma wewe. Wengine mahodari wanawaleta watu wasome pale, sawa. Na yule mwalimu usiseme msimlete, kwa sababu ndio riziki yake anapata. Hata mimi zamani nilikuwa kuna duka maalum na kwenda nasoma napata mzigo. Na wala siwaambii wazee someni, sasa nilikuwa nataka hela. Lakini sasa hivi tena mwisho mwisho huku sehemu yote tutazikwa, tunasema kweli. Nyumbani kwako soma mwenyewe Qur'ani, dukani kwako soma mwenyewe Qur'ani, hotelini kwako soma mwenyewe Qur'ani. Na cha ajabu utashangaa, zamani huko mwezi wa Ramadhani kama huu ukifika, kila nyumba ukiingia utamkuta mtu katika msahafu wake anasoma Qur'ani. Sasa hivi nyumba chache sana. Zamani ilikuwa Ramadhani ikianza kila mtu anasoma msahafu mzima, kila siku anahakikisha anasoma juzuu moja. Nakumbuka mimi wakati ule hata kina Jafari ndo wanakuja hapa wadogo wadogo, tulikuwa tunashindana. Huyo Jafari, Mursalina, kina Nuru, wengi ndio wametoka huko Tandaimba. Kule kwenu wapi? Kondoa, si Tandaimba. Basi alikuwa anasoma Qurani nyingi huyu, anashindana. Na mimi nikimsikia nasikiliza, mwanamume huyu kwa juzuu ya 10, basi na mimi najificha pembeni. Nateremka, yeye akiishia 10, mimi naishia 15. Alafu kesho namcheka. Eh bwana, vipi ngapi huyo? Nilikuwa na mtu yule anaitwa Umar Al-Hadi kiboko. Yule mtu kazikwa yule Umar Al-Hadi, Allahu Akbar. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskin fil janna. Yule yeye anakusikilizia tu. Kila dakika 7 anatafuna juzu alikuwa. Mwanamume alikuwa hatari, dakika 7 net juzu imekwisha. Anasema mchana mmoja una dakika 7 ngapi? Yaani fika jioni kama hivi ilikuwa na hatari Umar anatufanyia hivi. Alikuwa anatufanyia hivi, anashika msahafu hivi. Makincha utafuna wote. Analingisha, anatutia hasira. Mashindano mazuri yalikuwa. Siku hizi hamna mambo yale. Watoto wetu wasome Qur'an, watu wazima wasome. Wallahi mpaka majumbani usiku kila mmoja yuko kwenye simu. Hata kule niipenda mbele hiyo.
Tumebabaishwa na hii kitu, imetushughulisha, imechukua umri wetu wote. Umri wote wa binadamu umekwama katika nini? Katika simu na TV. Umri umeishi hapo. Allah Allah, ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu. Hii mwenyewe Mungu ameita ahsanal hadithi kitaba, ndio hadithi nzuri, ndio simulizi nzuri. Kama unataka kuchati, chati na hii, unachati na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unachati naye. Haya maneno yote yametoka kwa Mwenyezi Mungu, ndo anaongea Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim, alam nashrah laka sadrak. Huyo Mungu huyo. Na ndio maana unaona utamu, ndio maana unaona utamu, dawa. Qur'ani ndio ngome, Qur'ani ndio hifadhi. Fa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna hijaban mastura. Aya nyingine, fa idha qara'ta al-Qur'ana, Mwenyezi Mungu anasema ukiisoma we Qur'an, sio ukisomewa au ukisikia kwenye TV au kwenye simu yako. Fa idha qara'ta al-Qur'ana, ukiisoma wewe Qur'an, ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna, tunaweka kati yako wewe na watu wabaya hijaban mastura, pazia lenye kustiriwa, pazia lenye mwanga. Iko wapi hapo? Utakupataje mwanga? Hasidi atakupataje? Mchawi atakupataje? Mtu ambaye hakutaki atakupataje? Ataishia kusema tu, lakini Mungu amekuwekea hijab, tena hijabu yenyewe mastur. Kawaida ya hijabu inakuwa satir, hijabu inakuwa ni yenye kustiri, lakini hijabu hii ya Qur'ani yenyewe imestiriwa. Mnanielewa? Halafu si ugonjwa koronera. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'u, Mungu anasema katika Qur'ani tunateremsha pozo. Pozo hii inahitaji kizungu, sanitizer, ndio shifau Qur'ani. Mnanielewa vizuri? Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaba, pozo. Mmoja katika wanachuoni anasema khudh min alqur'ani ma shi'ta bima shi'ta, chukua kwenye Qur'ani sehemu na aya unayoitaka, bima shi'ta, kwa lolote unalolitaka. Una jambo unalitaka, chukua chochote katika Qur'ani ili ulipate hilo jambo. Waislamu, Mungu ametuletea hii ametuletea Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ufunguzi. Qur'ani ndo baraka, Qur'ani ndo dawa, Qur'ani nuru. Qur'ani Mungu ameita sehemu moja, ameita roho, ameita roho. Katika Qur'ani limekuja neno hilo mara hizi tatu, roho. Mara moja roho kwa maana ya ile roho, yasalunaka ani roho hii yenye kazi ya kumpa mtu uhai, ambayo ikiondoka roho hiyo, mikono wala macho wala wewe huwezi kusimama, huwezi kufanya chochote. Uhai wako unapatikana kwa sababu ya ikipatikana hiyo nini? Roho. Ndio hapo unaniona nafanya fanya hivi kwa sababu nina roho, na wewe umekaa unanisikiliza kwa sababu una nini? Una roho. Kwa hiyo imekuja roho katika Qur'ani mara ya kwanza kwa maana ya nini? Roho. Kisha imekuja ruhu kwa maana ya Jibril. Jibril, inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka lailatul qadri khairun min alfi tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Arruhu hapa kwa maana ya nani? Jibril. Na imekuja roho kwa maana ya nini? Qur'ani. Maana yake unajipa uhai kwa kuisoma Qur'ani. Biashara zako unazipa uhai kwa kuisoma Qur'ani. Familia yako inaipa uhai kwa kusoma Qur'ani. Mipango yako na fikra zako na macho yako na kila kitu chako unakipa uhai kwa kusoma.
Ukikosa Qur'ani umekosa uhai. Qur'ani ndio akili, Qur'ani ndio fikra. Sasa hivi dunia yote inababaishwa na kitu kinaitwa fikra. Fikra za watu wa magharibi, fikra za Mayahudi, fikra sijui za watu gani, fikra za vyama vyenu vya siasa, fikra za viongozi, fikra, kuna fikra kila mmoja, fikra zidumu, fikra zangu zidumu, fikra zako, fikra. Basi fikra ya sawasawa hasa ni Qur'an. Man ruzika al-Qur'an ruzika al-hija. Mtume Muhammad sallallahu anasema man ruzika al-Qur'an, mwenye kuruzukiwa Qur'ani, kuisoma, kuijua, kuitumia, ruzika al-hija, ndio amepewa hii, amepewa akili, amepewa fikra madhubuti. Akikaa akisema mbele za watu anasema vitu ndio. Akiwasikia watu wanaongea anaweza kuchuja kwamba haya maneno ni ya kweli, haya ya uongo, maneno haya ni ya fate, yale si ya fate. Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathani. Ndio maana ya aya hii kwa ufupi. Tuko pamoja? Haya. Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathani. Akasema taqsha'iru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum. Kitu kingine, husisimka kutokana na kitabu hiki kikisomwa ngozi za wale ambao wanamcha Mungu. Dalili ya uchaji Mungu wewe pia unaweza kuipata inaposoma Qur'an, inapokumbukwa Qur'an, inapotajwa Qur'an, unahisi kitu fulani katika mishipa yako ya ngozi. Uongo uongo. Zinaimbwa nyimbo nyingi, kisingeli inaimbwa. Kuna mtu mwingine akisikia kisingeli ndio unamwona anaanza namna, hata kama yuko msikitini. Umeelewa? Mbona amtizami hapo? Sasa mwingine ngojea ipigwe sikinde, utamwona hata kama yuko msikitini keshaamua kuswali na kavaa kanzu, anajidai anapandisha pandisha kanzu, kanzu inapandishwa juu, suruali ndio inapandishwa, kanzu hiyo unaipandishaje? Lakini unamwona sikinde imempata kitu. Sasa nikwambie wale wakina vinyamkera wazaramu wenzangu, umepigwa mkinda nini sile wale gombe sugu, anasujudu huko anaondoka. Nakumbuka kisa kimoja alinihadithia ndugu yangu rahmatullah alayhi Omar al-Hadi, anasema siku moja simba, nakupeni sasa tumalize darasa aliwaalika wanyama wote, yeye ndio mfalme Omar al-Hadi, visa vyake tunamrehemu na yeye, tukitaja vitu vyake na yeye afanyaje, anapata huko. Anasema siku moja simba aliwaita wanyama wenziwe kwa ufalme wake, wakafanya pati, wakala, wakanywa, mwisho wakafungulia mziki. Omar bwana, wakaanza kucheza. Simba anakagua, kwa sababu yeye sasa pamoja yote mbabe, kafungulia mziki lazima ucheze, usipocheza hatari. Basi watu wamecheza, wametimbwilika kweli kweli. Ukimwona amepundamilia, mama yangu we, mkia juu namna, mtizame kenge sasa, mpaka anapewa kenge fujo hiyo. Lakini katika kupita pita akamuona kobe kakaa tu. Omari bwana akaambia, wewe vipi, mbona uchezi? Kobe akaambia simba, ndugu yangu, hili jumba tu ndio limekuziba, lakini ungeliondoa ungeniona ninavyokatika. Mungu amrehemu Omar al-Hadi. Alikuwa anahadithia kitu fulani, basi akanipa kitu hicho. Allahu akbar. Bwana yule naye alikuwa na mikasa, rahmatullah alayhi. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kwa. Basi ndio sisi tulivyo, kila mmoja ana nini? Ana ngoma yake. Mcha Mungu anasisimka kwa kusikiza Qur'an. Piga utakachopiga, piga gita, piga honi, piga goma kubwa, piga gomba sugu, piga tarumbeta, mcha Mungu anakuona tu, unamfanyia fujo. Lakini ukitaka kumpata, msomee Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim, japo kisura kidogo tu. Inna a'tainaka al-kautsar Atakula hawezi. We uko hivyo, uko hivyo. Ukisikia inna a'tainaka takshairu jilduka takshairu bistimai inna a'tainaka al-kauthar. Mmoja anawataja Mwenyezi Mungu kule katika sifa za waumini, idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum. Maana ya takshairu juluduhum maana ni ziyadatul imani, imani inazidi kila anapoisikia Qur'ani, imani inazidi. Maana kila akiisikia Qur'ani sehemu ya imani katika nafsi yake inaongezeka. Ndio takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Thumma talinu juludu, kisha hiyo thumma, kisha zinaorojeka hizo hizo ngozi zao, wa qulubuhum, na nyoyo zao, ila dhikrillah, wanamuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake ni wanapoisikia Qur'ani kwanza miili yao huipokea, mwili wake ukija shoti, unamuona msisimko, kisa kaisikia Qur'ani. Baada ya msisimko wa mwili, moyo unapokea, moyo unasuka nao, unapata uhai. Ukifika hapo anaonekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila dhikrillah. Maana yake nini? Sasa wanamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaishi kwa mujibu anavyotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala, na wanaachana na yale yote ambayo Mwenyezi Mungu hataki. Hii ndio sifa ya imani. Mungu atujalie katika hao. Kwanza moyo wako unafanyaje? Unaona raha mpaka unahisi kulala hivi. Kuna baadhi ya watu ukiwasikia wanasoma Qur'ani hutaki waache, hutaki waache kabisa, unaona unataka aendelee pale. Mwili umepokea, kisha moyo unashiba. Ukishashiba moyo, akitoka pale mtu huyu usimchezee. Mipango yake, fikra zake, utendaji wake, kila kitu chake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu sauti ya Mwenyezi Mungu imempita mpaka ndani, sasa anabadilika kabisa na kuwa mtu mwingine. Mungu atujalie katika hapo. Amesema Asma binti Abi Bakar Siddiq, mtoto wa Sayyidina Abi Bakar radhiyallahu ta'ala anhuma, aliulizwa vipi walikuwa masahaba wa Mtume Muhammad, walikuwaje? Akasema kana ashabu nabii sallallahu alayhi wasallama idha quri'a alayhimul qur'anu kama ra'atahumullahu tadma'u a'yunuhum wa takhsha'iru juluduhum. Anasema hawa walikuwa ikisoma Qur'ani, kitu cha kwanza unaona machozi katika macho yao, alafu wanasisimka, vitu vya kawaida, analia kwa kusikiliza. Na uzuri wa Qur'ani, hata kama hujui maana yake, ikisoma ndivyo unaisikulia. Basi maswahaba wenzetu walifika hapo. Kuna rafiki yangu mmoja, yeye ukitaka kumliza muimbie nyimbo ya Marijani Rajabu, Zuena, ndio inaitwa Zuena hiyo. Ziko nyingi ziko nyingi maskini. Hebu unajua hivi pia. Basi wewe ukitaka kumliza muimbie hizo nyimbo za zamani, kina Marijani Rajabu, Mbaraka Mwinshehe, au za taarabu akina Abasi Mzee, Sheikh Abubakari Mzinga, Saleh Mtumwa, majina hayo. Na wafwana wale Mungu aliwapa sauti, wanaimba vizuri kweli kweli, wanaweza. Basi unamliza, naambia sasa badilika, achana na zile, rudi huku. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu atujalie katika hapo. Masahaba wenzetu walikuwa wakisikia Qur'ani tadmau a'yunuhum. Allah. Ha. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah.
Dhalika hudallah, huo ni uongofu wa Mwenyezi Mungu. Yahdi bihi, ametumia fi'lu mudhari. Fi'lu mudhari maana mpaka hivi sasa Mwenyezi Mungu bado anafanya jambo hilo. Yahdi bihi man yasha. Fi'lu mudhari mbili zimekuja. Sio kwamba ni habari za watu waliopita hapana. Hata wewe ukisikiza Qur'ani na ukajikuta hivyo, dhalika hudallah yahdi bihi man yasha. Mwenyezi Mungu nasi atuongoze. Wa man yudlilillah, na wale ambao Mwenyezi Mungu amewapoteza, fama lahu min had, fama lahu, basi hawana wao yoyote atakayewaongoza. Waliyadhu billah, wama alaina ila albalagh mubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum. Tunatakiwa tusome kidogo kidogo. Naam, mwenye una swali? Naam.
Hii katika yahdi man yasha, wengine wanasema anayetaka uongofu atapata uongofu, au Mungu anayemuongoza katika uongofu. Vipi ndio kwa sahihi?
Iwe itakapokuwa, Mungu ndo anayeongoza. Huwezi wewe ukataka kama Mungu hataki. Wama tashauna ila yasha Allah rabbul alamin. Kikubwa ni kumuomba Mungu hidayah, kama tulivyosema juzi hapo. Kila ukikaa, ndio maana akatuwekea katika suratu Al-Fatiha tuseme ihdina sirata al-mustaqim. Omba Mungu akuongoze, sababu yeye ndo anayeongoza, yeye ndo kila kitu. Wama tashauna ila an yasha Allahu rabbul alamin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih lana wa qarabatin lana fi dinina ma alil qutri unsa wa zakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuq kulla halalan daima wa ajilla atqiya ulama, nahza bil khairi wa nukhfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shurur wa ajirna min ridha minka al-uyun, waqdi 'anna rabbana kulla dhunun qabla an ta'tiyana rusul manun, waghfir istur anta akram man satar. Wa salatullahi taghsha al-mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa, bil kitabi fihi lin-nasi shifaa, wa 'ala al-ali al-kirami shurafa, wa ala sahbi al-masabih al-ghura, alima sirri wa akhfa, mustajib da'awati. Rabbi fahimna uluma bi rasulillah wahlul mushkilati.
Mungu sijui.